Ni mtazamaji, karibu nikupitishe kwenye zile stori kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2019, Ijumaa leo. Mimi ni Bakari Chijumba na hii ni AyoTV. Tunaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika shehe apotea siku 4, maiti yake yakutwa ofisini. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 4. Jinsi wafanyabiashara wanavyokwepa kodi, lakini matukio 2019 imeandikwa hapa, mwaka 2019 ulivyotingisha sekta ya korosho Tanzania, ukurasa wa 6 umeandika hivyo. Mahubiri ya Ijumaa hiyo anasema kwa nini kuna mjadala mahakama ya kadhi. Lakini mwimbaji nyimbo za Injili adaiwa kumuua mkewe kwa shoka. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi unaandika uwanja Sokoine Mbeya gumzo kila kona nchini, Mbelgiji Simba akunjua makucha mapema. Hili gazeti la Mwananchi. Tuko na gazeti pia la Tanzania Daima, sauti ya watu, anaandika Kinana, Makamba, Membe waitesa CCM, barua zao za mashtaka za kwama, vigogo staafu waingilia kati. Ukurasa 4 umeandika hivyo. Mnyika atuliza upepo mbaya Chadema, hospitali ya Mloganzila yaibua utata. Lakini RC ataka 2020 uwe mwaka wa watoto, milioni 1.2 waugua kisukari nchini. Tukutane Samora Iringa. Upande wa michezo huu. Upande wa nyuma anaandika tukutane Samora, Sokoine wafungiwa, Prisons Yanga vitani Iringa leo, Simba wa Juma Mbafai, Tanzania bingwa bichi soka Copa Dar es Salaam 2019. Hapo juu kuna picha ya Harmonize. Sasa habari yake inapatikana kwenye ukurasa wa 21. Tanzania Daima hii tuache nalo, lakini tuhamie kwenye gazeti lingine, gazeti la Uhuru, ukweli ni Uhuru Vijijini. Ile Uhuru Vijijini wanaandika bibi aliyekuwa kipofu kwa miaka 20 aona, wanaume wanyonya maziwa ya mama kukata pombe. Kuna nukuu hapa imewekwa, miaka iliyopita matukio haya hayakuwepo, lakini sasa wanaume wameibuka tabia hii ambayo imetokana kuzidiwa kilevi na kutingwa na majukumu mengine, hivyo wametafuta njia ya kuondoa hangover. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Watoto 400 mkoani Iringa wafanyiwa ukatili wa kijinsia, milioni ya wakulima yatoweka. Diamond airisha mechi ya Yanga, ukurasa wa 24 umeandika hivyo. Mbelgiji Simba, ukurasa wa 24 unaandika hivyo kwa undani. Diamond airisha mechi ya Yanga, Mbelgiji Simba furaha kibao. Kilichoiua Lipuli FC dhidi ya Simba hiki hapa. Mona Lisa awasa wasanii wenzake. Na tunaacha gazeti la Uhuru Vijijini, sasa tugeukie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku hili. Wanaandika pata shika uchaguzi mkuu 2020 yaanza. Vyama vya upinzani vyaanza kujipanga, Chadema viongozi wake hakuna kukaa ofisini. Zitto atinga mtaani kusaka sera, kafu yaja kivingine. Ukata wa fedha wasababisha Krismasi kupooza Muheza. Mvua ya ua watatu Serengeti, shule yakabiliwa na uhaba vyoo miaka 33. Upande wa nyuma unaandika Yanga Tanzania Prisons leo Samora Iringa, TPLB ya ufungia uwanja wa Sokoine. Watakaoachwa Simba kujulikana baada ya Kariakoo Derby. Nipashe Mwanga wa Jamii unaandika mwimbaji Injili asakwa kwa tuhuma za mauaji ya mkewe. Ripoti maalum, hivi ndivyo ilivyorushwa ngono wasomi vyuo vikuu. Hivi ndivyo ilivyo rushwa ya ngono kwa wasomi vyuo vikuu. Kurasa 4 umeandika hivyo. Askofu ataka tume ya uhuru uchaguzi, lakini 40,000 kuajiriwa serikali Februari, serikali yapanga kuajiri watu 40,000. Mishahara ya watumishi 6,000 kupanda mwezi ujao. Panda nyuma wanaandika kanyaga kanyaga ya Mondi yageuza Sokoine shamba, RAYVAN ya koleza moto Prisons na Yanga sasa kupigwa Samora mjini Iringa. Simba ya panga hesabu ligi kuu. Kwa Tanzania pia, Tanzania Fikra Kinifu anaandika utata kifo mmiliki wa shule, mwili wa kutwa mtupu ofisini kwake, polisi wafunguka. Askofu Nkwande aliyotoaji wa mimba, mfanyakazi ni wa habari 2006 Limited afariki dunia. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Hakuna nchi inayoendelea bila vijana, RC asema hivyo. Mbeya huyu Yanga Prisons vita kupiganiwa Samora. Panda nyuma anaandika Yanga Prisons vita kupiganiwa Samora, kocha mpya Simba watia pressure wachezaji. Misarika atuma salamu Bongo. Gazeti la Habari Leo tuko nalo pia. Habari Leo hili, Habari Leo ni gwiji la habari Tanzania. Wanaandika utata wagubika kifo mkurugenzi wa shule za Zamzam, mabinti wa Tanzania walivyozama ukahaba in India. Ripoti maalum hii. Fomu za maadili kujazwa kupitia mtandao, TTB kuongeza maradufu watalii mwaka ujao. Lakini upande wa nyuma unaandika Azam ya mwakuta kwa Coastal Union, Temeke kula temke Wanaume Family inarudi tena, kurasa 21. Kocha Simba ataka mabao mengi zaidi. Yanga Prisons kitawaka Samora, Tottenham yafukuzia nafasi ya 4 England.
Tukaona Sport pia baada ya kuachana na Habari Leo, Mwanaspoti anaandika kocha mpya wa Simba mbona bado sana, autaka mziki wa Al Ahly Mazembe. Lakini maneno yaliyofuta meko tukiwa na hirizi Chibu Babalao ayamisha Yanga Sokoine. Ausam sasa kuiburuza Simba FIFA. Mfano nyuma unaandika Kane achomoa Dele alipiga la ushindi wamebugi Man City ilibaki kidogo tu wambebe Messi. Na tuhitimisha na gazeti la Ijumaa. Wao wanaandika msanii Bongo Movie aolewa na kibabu cha kizungu, serikali kupoteza mabilioni kufungia line za simu Desemba 31, wananchi walalamika ugumu wa usajili wa Momba JPM aingilie kati. Skendo bab kubwa za masaa 2019, ripoti ya Boomplay 2019, Kiba akosa top 10 Bongo, Mondi number 1, Nandy number 2, Harmonize number 3. Pano nyuma unaandika Teta ambakisha kondini kikosi ghali zaidi Ligi 1. Naam, gazeti ya Ijumaa tukamilishia hapa na magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi. Mtazamaji, na tena kuendelea kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia Millard Ayo, tembelea millardayo.com na usite pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Millard Ayo. Nakutakia siku njema.